Huko Niger ambako tunaarifiwa kwamba juhudi za kidiplomasia za kutatua mkwamo wa kisiasa nchini humo ambako wanajeshi wamechukua madaraka kwa wiki ya pili sasa zinaonekana kukwama baada ya watawala wapya wa kijeshi kukataa kukutana na wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ikisema suala la hatua za kijeshi dhidi ya Niger halijaondoshwa kwenye ajenda. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Serikali ya kijeshi ya Niger imeukatalia ujumbe uliowajumuisha wawakilishi wa Umoja wa Mataifa na wa mataifa kadhaa ya Kiafrika, huku ikiendelea ukaidi shinikizo la kimataifa siku moja tu kabla ya mkutano wa kilele wa mataifa ya ECOWAS ambao utazungumzia uwezekano wa kutumia nguvu. Uamuzi huo umezima matumaini ya mwisho yaliyokuwepo ya kupatia mzozo huo suluhisho la kidiplomasia na kuzua wasiwasi wa kutanuka kwa mgogoro huo kutokea taifa hilo lenye eneo kubwa kabisa ukanda wa Sahel na lenye uzoefu wa matukio ya mapinduzi na uasi wa makundi ya Kiislamu. Burkina Faso na Mali ambazo pia zinaongozwa na wanajeshi hapo jana ziliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzuia hatua yoyote ya kijeshi dhidi ya Niger, zikisema kwenye barua yao kwamba hatua kama hiyo itakuwa na matokeo mabaya na inaweza kuivunja jumuiya ya ECOWAS. Sehemu ya barua hiyo iliyosainiwa na mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi zote mbili na kusambazwa kupitia mtandao wa X inasema, na hapa nainukuu: Serikali za mpito za Burkina Faso na Jamhuri ya Mali zinaliomba Baraza la Usalama kutekeleza wajibu wake wa kimsingi, nako ni kutumia njia zote ilizonazo kuzuia hatua za kijeshi dhidi ya dola huru. Mwisho wa kuinukuu. Mawaziri hao mambo ya kigeni walisema wamejitolea kusaka suluhu kwa njia za diplomasia na majadiliano, ingawa hawakuelezea undani wa juhudi hizo. Hapo kabla Burkina Faso na Mali zilishaapa kwamba zingeliitetea Niger endapo ECOWAS ingelijaribu kuivamia kijeshi, zikisema kwamba zinachukulia uvamizi dhidi ya Niger kuwa ni tangazo la vita kwa wao pia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema hapo jana kwamba amezungumza rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum ambaye alimwelezea juhudi zinazoendelea kupata suluhisho la amani la mzozo huu. Blinken alisema nchi yake inaendelea kutoa wito wa kuachiliwa haraka kwa Bazoum na familia yake. Rais huyo aliingia madarakani miaka 2 iliyopita, amekuwa kizuizini tangu alipopinduliwa tarehe 26 mwezi wa Julai. Rais wa Nigeria na mwenyekiti wa sasa wa jumuiya ya ECOWAS Bola Tinubu alitangaza vikwazo vipya hapo jana vinavyolenga Mali na watu wanaohusika na mapinduzi ya Niger, huku akisema uwezekano wa hatua nyingine kubwa zaidi bado ungalipo. ECOWAS imesema matumizi ya nguvu itakuwa njia ya mwisho kabisa endapo wanajeshi hawataondoka madarakani na kumwachia huru Rais Bazoum. Tayari wakuu wa ulinzi wa mataifa wanachama wa jumuiya hiyo wameshakubaliana juu ya mpango kazi wa kijeshi ambao wakuu wa serikali zao wanatazamiwa kujadili kwenye mkutano wa kilele hapo kesho mjini Abuja.